Kuna watu wanasema sisi CCM tunasimamia maendeleo ya vitu, halafu hawa watu wamekuja juzi tu hapa, wamekuja kwetu na ndege. CCM oye! CCM oye! Wao wanasema tusinunue ndege, ila wao wanapanda ndege kuja kutuambia wana Mbeya kwamba maandamano yataanzia Mbeya. Hatudanganyiki, hatudanganyiki, hatutaandamana kwa sababu wao wamesema. Kama wanataka kuandamana wakaanzia walikotoka kabla hawajatua kwenye uwanja ambao wamejenga Magufuli. CCM oye! Sasa nimesema nitawasomea humu kwa mifano, maana nikiongea mtajua kwamba sisi tunalingana nao, na nitataja mifano ile ambayo hata hapa uwanjani tuna uwezo wa kuiona kwa macho. Naenda ukurasa wa 66 wa kitabu chetu Ilani ya CCM, ambayo kila mtu anaweza akaisoma na akatuuliza tukishindwa kufanya. Ukurasa wa 66 unazungumzia barabara mbili zinazotuhusu wana Mbeya. Zipo na barabara nyingine. Hiki jamani ni cha nchi nzima, sio cha Mbeya peke yake. Lakini Mbeya humu tumo, sema Mbeya tumo. Sasa tunaanza na hii barabara ile tunayoona magari yanapita pale. Foleni tunakwama pale mbele. Alafu wangapi wameshawahi kufika Igawa? Hebu wanyoshe mikono. Hasa kweli watu wa Igawa ni wa kutushinda sisi watu wa Mbeya jiji. CCM oye! Sasa CCM inakujali mwana Mbeya. Ukurasa wa 66 unasema hivi, barabara kutoka Mbeya kuelekea Igawa kilomita 116 zitajengwa ndani ya miaka 5. CCM oye! Haya, ukurasa wa 66 tena, barabara tunayoiangalia hapo Mbeya mpaka Tunduma kilomita 104 zitajengwa chini ya CCM miaka 5 ijayo. Humu CCM oye! Na watu mnaweza kuhisi labda ni 2024 hivi ndio kazi itaanza. Hapa ninaposoma pameandikwa hivi, barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika.
Amina.
Hakuna kwenda kutafuta sijui nani. Yaani saa hizi kinachofuata wewe chagua Magufuli, chagua Tulia, chagua Shitambala, uone magreda yakipishana hapo.
Amina mama, amina, amina.
CCM oye! Tukiwaambia tuna hoja, wao wanavioja, mtuelewe. Sasa hizi ndio hoja zetu za maendeleo. CCM oye! Na mtu asikudanganye kwamba oh, wanatengeneza barabara, watu wanakula barabara. Wewe ulikotoka ukashuka kwenye uwanja wa ndege, ukapanda magari, ukapita kwenye barabara, kuja kwenye mkutano kutudanganya wana Mbeya. Kwa nini wewe hukuruka tu ulipofika airport, hukuruka mpaka uwanjani ukatembea barabarani? Kumbe kuna uhitaji wa barabara, sio? CCM oye! Lakini hawa watu, kwa sababu tunazungumza habari zetu za Mbeya kabla hatujafika hapa Itezi, kwa sababu mimi nagombea ubunge jamani, na nitakuwa mbunge wa Itezi pamoja na kata zingine. CCM oye! Sasa Mbeya hapa tuna uwanja wa ndege, maana watu jamani, sio nasema hatuleti maendeleo ya watu, tunaleta ya vitu. Sasa nataka niwaeleze kwa nini tunasema wanavioja tuna hoja. Ukurasa wa 95 nataka kusoma hapo kuhusu viwanja vya ndege. Upanuzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vimetajwa vingi hapo, kikatajwa na Songwe. Tumo hatumo? Ukarabati wa viwanja vya ndege na Songwe imetajwa. Haya, nasoma tena sehemu nyingine. Kuweka mifumo ya kuhudumia abiria katika viwanja vya ndege vikatajwa hapo na Songwe tumo. CCM oye! Sasa ndugu zangu, nimesema leo nitaeleza kwa mifano kwa sababu ya muda. Mtu anakuja anasema Magufuli kanunua ndege, ni maendeleo ya vitu. Mbona wewe umepanda ndege kuja Mbeya?
Amina.
Mbona wewe umekuja na ndege Mbeya? Kama wewe umepanda ndege, manake ndege ni muhimu. Kupanda ndege ni swala moja, ukatua kwenye uwanja ambao hutaki utengenezwe, mbona usitue juu ya mti? Mbona usitue juu ya mti?
Wewe si unasema kiwanja cha ndege hatukihitaji? Ungetua juu ya mti ndio tukujue wewe mjanja.
Sawa sawa.
Wewe unatafuta nafasi ya kuwa kiongozi, unataka utudanganye kwamba miundombinu sio ya muhimu. Usitudanganye, hata sisi Wanaitezi tumechangamka. CCM oye! CCM oye! Sasa nimeanza miundombinu hii mikubwa mikubwa hii hapa mpaka Igawa kilomita 116, hapo Uyole kwetu mpaka Tunduma kilomita 104. Yaani ningekuwa na muda hapa ningewatajia madini ya hoja yaliyomo kwenye hiki kitabu. Hapo sijamaliza kuhusu malori kupita pita hapa katikati. Hataki kupita humu, lakini kwenye kitabu humu ukurasa wa 79 barabara itaanzia kule Mlima Nyoka inapita huko huko, malori yaishie huko. CCM oye! Sasa humo yamo ya afya, yamo ya elimu, kila kitu kiko humo. Nimetaja hii mifano ili muelewe hawa wenzetu wanapokuja kutudanganya na vioja, sisi tunazo hoja. CCM oye! Na mtu akisema miundombinu sio ya muhimu, kwa hivyo sisi hii barabara yetu hii inayotoka Kona inayokwenda kuungana na lami iliyoko Isyesye isitengenezwe. Yaani sisi wana Isyesye, wana Itezi tumezoea vumbi. Kule Isyesye watengeneze lami. Sisi huku hatuhitaji. Kwa nini? Kwa sababu maendeleo ya vitu. Tunakubali hatukubali? Tutachagua CCM au hapana? Lazima tuchague chama ambacho kinazungumza kuhusu maendeleo na sio chama kinachopinga maendeleo na sio chama kinachotaka tukipanda bodaboda tuchelewe kutoka hapa mpaka kule, na sisi kina mama tukiwa tumependeza. Jamani, msinione hivi leo ni siku ya kutafuta kampeni, hata mimi huwa napendezaga kidogo muda fulani. CCM oye! Sasa jamani, nishapaka na wanja yangu na lipstick yangu yaani mimi nipite kwenye vumbi na bodaboda, nywele zangu nimetoka saluni. CCM oye! Kwa hiyo tusiwakubali, wasitudanganye. Barabara tunazihitaji kwa sababu tutafika tuendako haraka zaidi zikitengenezwa, na pia zitatupunguzia na haya mengine. Unajua vumbi, hata mimi hapa nakoa koa jamani, CCM oye! Sasa mimi nataka nikija huku Itezi niwe napata tabu ya kukoa. Nani anapenda kukoa? CCM oye! Chagua CCM kata ya Itezi, tukuonyeshe kazi, tukueleze yaliyoko kwenye kitabu, yaliyosheheni. CCM oye! Mikutano itakuwapo mingi, tutaeleza mifano mingine kwenye mikutano mingine, hata hapa Itezi. Nimeitaja hii barabara inayoungana kule na Isyesye, lakini ziko barabara nyingi hapa kwetu Itezi zinazohitaji matengenezo, na sisi tusimkubali anayesema kutengeneza barabara sio muhimu. Haya, kwako wewe cha muhimu kipi? Wewe utatengeneza nini? Ndio maana nawaambia wanavyoja, yani ni kulalamika mwanzo wa mkutano mpaka mwisho. Mtu anasemaje, jamani, msimchague Tulia, unawaza ala, kumbe unajua Tulia yupo, ndio maana unamtaja kwenye mkutano. CCM oye! Maana wewe umetoka utokako ukapata habari zake hapa, ndio maana ukasema jamani, nileteni fulani, tueleze fulani kafanya nini. Tulia akisimama hapa akiangalia bati kule mbele anasema bati lile ni mchango wangu. Wewe umechanga nini? Hatudanganyiki Wanaitezi safari hii. Na usituambie maandamano yataanzia Mbeya. Hayaanzii Mbeya wala hayaanzii popote nchi hii. Tumeshamuelewa JPM, tumeshamuelewa Tulia, tumeshamuelewa Shitambala. Wanaitezi hatugomi, hatuandamani zaidi ya maandamano ya kumpokea rais, maandamano ya kumpongeza rais, maandamano kama haya ya kumsikiliza mbunge wetu. CCM oye! CCM oye! Tukisema CCM tumejipanga, tumejipanga kwa sababu mipango yetu inatekelezeka, mipango yetu inashikika, sio ya maneno tu. Sisi si watu wa maneno. Tukisema tulileta bati na wewe ukigeuka unaliona. Tukisema tulileta simenti na wewe unageuka unaiona. Wewe unatuletea maneno, Wanaitezi tutakula maneno. Tutatembea juu ya Maneno. CCM oye! Ndugu zangu, tumetaja mifano michache. Hata mkigeuka hapo mtaona shule, mnaona imependeza. Rais Magufuli amefanya mambo mengi mno, na sisi katika hizi siku kama za wiki 6 zilizosalia tutawaeleza wanambeya kwa nini sisi tuna hoja, wao wanavioja. Hawezi mtu akawa anakuja kwenye mkutano anasema vurugu itaanzia hapa. Nilishaeleza mahali kwingine, hapachimbiki Mbeya. Kama unataka kuchimba, kachimbe nyumbani kwako, tumbukia wewe kwenye hilo shimo. CCM oye! CCM hoye! Rais anafanya kazi nzuri, asitokee mwanambeya akakubali rais wetu anavobezwa, asitokee. Na hawa ambao hapa Mbeya wameamua kutumika kuwa sehemu ya kumbeza rais, hata sisi tuwakatae. Wanambeya tunataka maendeleo, hatutaki maneno. Wanambeya tunataka hoja, hatutaki vioja. CCM oye! Akija mtu atueleze amefanya nini, atafanya nini. Nimesikia kuna mahali kuna mtu anasema kwamba yeye lami sasa zimeshafikia sijui zilikuwa kilomita sijui 10 na ngapi, sasa sijui zimefika 70 na ngapi. Namwambia wewe una hela gani ya kutengeneza barabara wewe? CCM ndio wenye hela na sisi ndio tuliotengeneza barabara. CCM hoye! Na wewe mwanambeya usidanganyike, usidanganyike. Zile tumeonjeshwa, unapata picha ukichagua CCM inafananaje? Hizo fedha ni mradi wa Benki Kuu ya Dunia. Benki Kuu ya Dunia haizungumzi na mbunge hata mara moja.
Amina.
Hakuna mbunge anazungumza na Benki ya Dunia. Ni serikali inaingia mikataba na Benki ya Dunia, serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, asiwadanganye mtu, oh, lami nimefanya nini? Wewe bwana wewe, tueleze. Ameeleza hapa aliyekuwa katibu wa hicho chama, sitaki kukitaja kwa sababu nitakipa kiki. Na mimi ndio maana mimi huwa sitajitaji kwa sababu watu wakitaja na mimi wanapata kiki. CCM oye! Nimwite diwani, nimwite mgombea diwani aje hapa. Lakini ndugu zangu, msidanganyike, mziki utapiga baadaye kwa sababu unaruhusiwa. Msidanganyike na hawa watu wanaotuletea maneno hewa, ahadi hewa, hawana uwezo wa kutekeleza hata wangekudanganya, na ndio maana wanavioja. Kwa nini hawezi kuahidi tutatengeneza barabara? Uwezo huo hana. Hela ni za Chama cha Mapinduzi. Na mtu akikwambia oh, nilileta mfuko wa jimbo hapa, mfuko wa jimbo jamani, ni kodi zetu wenyewe. Ukisema hivi Tulia ameleta mchango pale, ni hela zangu. Mbunge umechanga, oh, nimeleta mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo ni hela za serikali. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wanaitezi, tukatae mambo hayo. Sasa huyu kama mlivyoambiwa jamani, Samuel Shtambala mtoto wa Mwalego ni mwanasheria mwenzangu. Kwa hiyo sasa hayo mengine nitaeleza siku nyingine tukiwa na fursa, ili watu wajue sasa kama sisi wote wanasheria, mimi nilikuwa mwalimu wa sheria na maanisha nini? Ah, amenitangulia jamani. Sasa huku anaitwa Kisafu, anaitwa senior counsel. Sasa huyu ni senior counsel. Awasalimu kwa sababu muda wetu umekwisha, lakini Wanaitezi mmenielewa, mjanielewa?